Mtoto wangu we,
Yesu wewe ni mzuri wewe,
hata kwenye elimu yao.
ni mzuri wewe, ni mzuri wewe, Yesu wewe ni mzuri wewe,
Elelelelelelelele. Kasatalamande kajoza angralida bahate kwenye afya zetu, Januari, Disemba.
ni mzuri wewe, ni mzuri wewe, Yesu wewe ni mzuri wewe.
Oh.
Ndugu msikilizaji, lifuatalo ni tangazo maalum kabisa na taarifa ya muhimu kwa kila mtu kutoka kwa mbeba maono wa huduma ya Mbingu Duniani, mtumishi wa Mungu Mwalimu Onesmo.
Msikilizaji, hii ni taarifa maalum kabisa na tangazo maalum kabisa kwa habari ya usiku wa kuvuka mwaka, kwa maana ya tarehe 31 mwezi huu wa 12. Hii ni siku ya kipekee ambayo ni siku ya kubadilisha msimu. Usiku ama mkesha wa kuvuka mwaka ni tendo la kiroho. Kumbuka kitu cha muhimu sana, mahali unakopokea mwaka pataamua mwaka wako uweje. Mahali unapopokelea mwaka pataamua mwaka wako uweje. Kumbuka jinsi unavyopokea mwaka kutaamua mwaka wako uweje. Naomba nikusihi mtu wa Mungu, Mbingu Duniani huwa tuna utaratibu maalum wa kupokea mwaka kiroho, wa kupokea mwaka kinabii, wa kupokea mwaka kiufunuo kabisa, wa kupokea mwaka chini ya mwongozo wa Roho Mtakatifu. Na hii imekuwa faida kwa wengi, na hii imetufanya sisi tuwe na miaka ambayo inakuwa na matokeo. Tarehe 31 mwezi huu wa 12 kuanzia saa 2 kamili usiku tutaanza ibada hiyo ya mkesha ama ibada maalum ya kuvuka mwaka. Hii sio ibada ya kuchukulia kikawaida. Huu sio usiku wa kikawaida, kwa sababu mahali unapopokelea mwaka pataamua mwaka wako uweje. Jinsi unavyopokea mwaka kutaamua mwaka wako uweje. Mkesha ama ibada ya kuvuka mwaka sio swala la kuchukulia kikawaida. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Kutoka 12:42. Kutoka 12:42 anasema ni usiku wa kuangaliwa sana mbele za Bwana. Usiku huu wa tarehe 31 ama mkesha huu wa tarehe 31 sio mkesha wa kishabiki, ni usiku wa kuangaliwa sana, ni usiku wa kuangaliwa sana. Na msi kila mtu aliyoko ndani na nje ya Tanzania tutakusanyika pale Mbingu Duniani. Ni usiku wa kuangaliwa sana. Kwa nini ni usiku wa kuangaliwa sana? Utaamua siku 360 na ziwe namna gani? Zitaamua miezi yako yote na siku zote za 2024 ziwe namna gani? Swala la kupokea mwaka ni swala la kiroho. Swala la kupokea mwaka ni swala la kiufunuo. Swala la kupokea mwaka ni swala ambalo linapaswa kufanyika chini ya mwongozo wa Roho Mtakatifu na chini ya nuru ya ufunuo, na ni tendo la kinabii mno. Pale Mbingu Duniani Ngulelo tutakuwa na usiku huo, na naomba nitoe tu taarifa hii nyingine. Tumeongeza parking, tumepata eneo jipya maalum kwa siku hiyo kwa ajili ya parking. Eneo hili jipya ambalo ni nyongeza ya parking lina uwezo wa kubeba gari zaidi ya 70. Yani tuna parking, lakini tumeongeza parking ya ziada ambayo ina uwezo wa kubeba gari zaidi ya 70. Tumeshaandaa maaskari zaidi ya 10. Nimesema zaidi ya 10. Sio maaskari watu wa mtaani, maaskari ambao professionally kabisa wako na hiyo fani na hiyo taaluma na vitendea kazi. Tumeandaa maaskari zaidi ya 10 kwa ajili ya usalama wa magari yote, kwa ajili ya usalama wa watu kuingia na kutoka. Watakaa kwenye kila parking, watakaa kwenye kila kona ya hekalu, watakaa kwenye kila barabara ya kuingia na kutoka, na usalama wa kiroho na wa kimwili, na kuhakikishia mpaka sasa tumeshafikia 100%. Malaika kiroho atalinda na jeshi litakuwa pale, kwa maana ya askari zaidi ya 10 tumeshawaandaa, kivitendea kazi wamejiandaa, kwenye kila eneo tumejiandaa. Swala la lighting, swala la nuru, taa, kila kitu kiko sawa kwa ajili ya siku hii maalum ambayo Ni ya mara moja katika mwaka, na Biblia inasema kwenye Kutoka ni usiku wa kuangaliwa sana. Kwa nini kuvuka mwaka ule mkesha ni usiku wa kuangaliwa sana? Ni usiku wa kuangaliwa sana kwa sababu mahali unapopokelea mwaka pataamua mwaka wako uweje, jinsi unavyopokea mwaka kutaamua mwaka wako uweje. Na kumbuka, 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 kupokea mwaka sio swala la ushabiki, baruti na makelele. Hapana, kupokea mwaka ni swala la kiroho, ni swala la ufunuo na ni swala la kinabii. Mungu amenipaka mafuta maalum. Mungu ameniandaa kinabii na kiufahamu na kiufunuo na kimaarifa na kineema na kimafuta. Ameniandaa kwenye kila nyanja ili kuvusha watu, ili mwaka wao uwe mbingu hapa hapa duniani. Na hili 2024 iwe mwaka uliotukuka, ili 2024 uwe mbingu hapa hapa duniani. Tarehe 31 kuanzia saa 2 kamili usiku mpaka asubuhi tutakuwa tunavuka na kuingia mwaka kishujaa, na kuingia mwaka kiutukufu, na kuingia mwaka kinabii na kiufunuo. Na usiku huo huo Bwana atatupa jina la kinabii kuhusu 2024. Narudia tena, mahali unapopokelea mwaka pataamua mwaka uweje. Jinsi unavyopokea mwaka kutaamua mwaka uweje. Tarehe 31 pale Ngulelo, ndani ya madhabahu na ndani ya hekalu la mbingu duniani, wa Tanzania na hata nje ya Tanzania tunakusanyika pale. Usalama ni uhakika, parking tumeziongeza za kutosha, tuna uwezo wa kuaccommodate zaidi ya gari 200 sasa, tukiweka na hii parking mpya ambayo tumeshaiandaa, ina uwezo wa kubeba gari zaidi ya 70, parking mpya, achilia mbali zile za kila siku. Mahema kwa ajili ya watu ambao watakaa nje, speaker kwa ajili ya watu watakaa nje, kila kitu kiko sawa kabisa kwa ajili ya kuvuka mwaka kiroho, kuvuka mwaka kinabii, kuvuka mwaka kineema, kuvuka mwaka kimwongozo wa Roho Mtakatifu na kuvuka mwaka kinabii kabisa, ili tuweze kuwa na mwaka uliotukuka. Kumbuka ile siku ya kuvuka mwaka ama kubadilisha mwaka itaamua mwaka wako mzima uwe wa namna gani. Utakuwa ni usiku wa kuangaliwa sana. Funga safari, acha kila kitu, lakini tarehe 31 mwezi wa 12 kuanzia saa 1 jitahidi uwe ndani ya hekalu kwa ajili ya kuvuka mwaka. Ulinzi ni uhakika, parking ni uhakika, na kila kitu kiko super, na Mungu atatuvusha, na hii itakufanya uwe na mwaka uliotukuka. Karibu na Mungu akupe neema.
Mtu wa Mungu, vumisha habari za mkesha huu, julisha wengine ili kuwasaidia kuvuka mwaka kitofauti na miaka yote iliyopita. Ni usiku wa kuangaliwa sana.
Kwa habari ya mwaka ujao, ehe, kwa watoto wangu
Mzuri wewe, mzuri wewe, Yesu wewe ni mzuri wewe,
hata kwenye elimu yao, elelelelelelelele kasatalamande kajoza
mzuri wewe, mzuri wewe, Yesu wewe.